Mikono yetu juu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Bwana, sema unafanya. Yesu, Bwana Yesu, oh, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Yesu wangu, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kitu kingine. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana, ni wewe takatifu, ni wewe, ni wewe Bwana. Sina mwingine wa kuheshimisha ila wewe Bwana, ni wewe Bwana. Bwana, ulishinda kifo na mauti, wewe Bwana, ni wewe Bwana. Bwana Yesu. Inua tu mikono mwabudu. Hakuna wa kufanana nawe Yesu. Come on, imba kwa sauti. Hakuna wa kufanana nawe Bwana. Wewe pekee ndiwe mfalme mwema. Sema hakuna wa kufanana nawe Bwana. Unastahili Yesu. Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. I want us to, yes, please help me because I want to communicate. I want us to raise our hands high, everyone,
Nataka tuinue mikono yetu juu kila mmoja,
as a sign of telling God thank you for 20 years.
kama ishara ya kumwambia Mungu asante kwa miaka 20.
Just open your mouth and say, Lord, for 20 years we are grateful.
Fungua kinywa chako mwambie Bwana, kwa miaka 20 tumeshukuru.
Thank you for bringing us this far.
Asante kwa kutuleta umbali huu.
It is not by might, it is not by power, but by the Holy Ghost.
Sio kwa uweza, sio kwa nguvu zetu, lakini kwa Roho Mtakatifu.
Come on, can I hear you pray?
Nataka nisikie mtu akiomba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we don't take credit.
Baba, hatuchukulii hivi, ni kwa neema yako, na kwa neema hiyo
It is by your grace. And by the same grace, you are bringing us far, taking us far away.
unatuleta mbali, unatupeleka mbali sana.
For the very hands that lay the foundation, they are the very hands that will lay the cornerstone.
Mikono ambayo imeweka misingi, mikono ambayo itaweka jiwe la pembeni.
Father, we thank you because it shall be powerful.
Baba, tunakushukuru ni kwa sababu itakuwa ya nguvu, itakuwa kuu na ya ajabu.
It shall be great and mighty. In the mighty name of Jesus, come on, can I hear you pray?
Katika jina kuu la Yesu Kristo, inua mikono yako.
Everything that you began, Father, you will bring it to accomplishment.
Kila kitu ulichokianzisha Baba utaileta katika utimilifu.
For you are the author. Continue with what we are doing.
Tunaweza kuketi kisha tutaendelea.
It is a season of a celebration.
Ni majira ya sherehe.
Praise the Lord.
Amen.
I appreciate the Lord, and I want to congratulate the servant of God, Reverend Caleb and Reverend Judy, for that grace.
Nataka nimpe kongole Kasisi Caleb na Kasisi Judy.
Can we just tell him congratulations?
Wacha tumwambie heko.
Come on, say congratulations. Mwambie kwa Kiswahili, kongole.
Congratulations. Kongole.
And now tell yourself, I did well to join DC.
Na ujiambie nilifanya vyema kujiunga na kanisa la ukombozi la Bukembe.
Bukembe. You are not speaking to me. Say, I did well.
Mwambie nilifanya vyema.
And if you are seated next to a person that has not yet joined, ask them, what are you waiting for?
Kama unakaa karibu na mtu ambaye hajajiunga nasi, muulize anangojea nini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My name is Nicholas Wekesa. I am born again. Jesus is Lord.
Majina yake ni Nicholas Wekesa, ameokoka.
I preach in Kakamega town.
Anahubiri pale Kakamega mjini.
I'm a friend of this ministry.
Yeye ni rafiki wa huduma hii.
And as the servant of God, I think, is it Pastor Michael?
Jinsi mtumishi wa Mungu Mchungaji Mike,
When we come here, it's also an opportunity to be inspired.
tukikuja hapa nina fursa yetu ya kuchochewa.
So I don't take the opportunity to stand here at the age of 20 for granted.
Sichukui fursa hii ya kusimama hapa kwa miaka 20 kimzaa.
Now, can I speak to you?
Nataka niongee nawe.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are celebrating an achievement because of the doing of God.
Tunasherehekea kazi ya Bwana kwa sababu ya yale yametendeka.
Now, glory goes to where grace came from.
Utukufu inaenda mahali neema imetokea.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But every time we come to our destination,
Kila wakati tunapofikia mwisho,
we celebrate what the Lord has done.
tunasherehekea kile Mungu amefanya.
But wisdom demands that as you celebrate one achievement, you prepare for the next level.
Hekima inasema ya kwamba unasherehekea yale umepokea ya kwanza na unajiandaa kwa hekima ya kile kinachokuja.
And so I thank God for what the Lord has done for 20 years.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kile amefanya kwa miaka 20.
But I have good news this afternoon,
Nina ujumbe mzuri mchana wa leo
that God is setting us up for the next level.
ya kwamba Mungu anatuweka juu kwa ajili ya kiwango kingine.
I don't like your amen this afternoon.
Sijafurahia hiyo amen mchana huu.
I say God is setting us up for the next level.
Nasema kwamba Mungu anatupangilia kwa sababu ya hatua nyingine.
From today, we are not a village Bukembe church. We are an international ministry.
Kuanzia leo sisi sio kanisa la kijiji la Bukembe, lakini ni kanisa la mataifa.
I say when we celebrate again,
Ninasema tunaposherehekea tena, hatutakuwa tu na weusi.
we shall not only have blacks. We shall have Indians from Bungoma town.
Tutakuwa na Wahindi kutoka Bungoma,
These ones don't believe. I say we shall have Indians.
tutakuwa na Wahindi, tutakuwa na Wazungu, tutakuwa na Waarabu.
We shall have Europeans. We shall have Arabs. Tap your neighbor and tell your neighbor next level.
Guza jirani na umwambie kiwango kingine.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
I want to share a Message called Now for Your Next Level.
Nataka kusema ujumbe wa sasa kwa hatua nyingine.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
No matter how far you have gone,
Haijalishi umbali gani umefika, kuna kiwango kingine, kiwango cha ndani, kiwango cha juu, kiwango cha upana.
there is another level, a deeper level, a higher level, a larger level. I say an expanded level.
Ninasema kiwango cha kupanuliwa.
And that is the door that we are opening right now.
Na hiyo ndio mlango tunafungua sasa.
I don't know how many are ready to enter, but I open that door now.
Sijui ni wangapi wako tayari, nafungua ule mlango.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Now for your next level, you need to reposition yourself.
Kwa sasa hivi kwa kiwango kingine, inakupasa ujipangilie.
I say you need to align yourself.
Inasema inakupasa uwe katika mpangilio.
If the vision is running faster than you,
Kama maono inaenda mbio kukushinda wewe,
the vision will never wait for you.
maono haitakungojea, ni bora ukimbie.
So you better run. I say there is a beginning of a vision.
Nasema kuna mwanzo ama mwanzo wa maono.
The beginning of a vision, the vision never speaks.
Maono hayaneni,
But as the vision grows, it develops a language.
lakini maono inapokuwa inakuwa na lugha,
And the language now is for progress.
na hiyo lugha sasa ni lugha ya kuendelea.
I say we are progressing.
Inasema tunaendelea.
Tell your neighbor, I don't know about you, but I have decided I am progressing.
Ambia jirani, sijui kuhusu wewe, lakini mimi nimeamua kuendelea, ninasonga,
I am moving. Because the speed at which the vision is moving,
kwa sababu kiwango kile maono inasonga naye.
it will need you to adjust your laces.
Inakupasa wewe ufunge kamba yako vizuri,
It will need you to repackage yourself.
inakupasa wewe ujipangilie tena upya.
If there is any weight, shake it away.
Kama kuna uzito wowote itingize.
I say if there is anything that will hold you,
Nasema kama kuna chochote kitakushikilia, iweke kando.
put it away. The Bible says that seeing then that we are surrounded by such a great cloud of witnesses,
Biblia inasema jinsi vile tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi, acha tuweke kando kila uzito na dhambi ambayo kwa wepesi inatuteka.
let us lay aside every weight and sin that easily ensnares us. So there is something that is ensnaring people.
Kuna kitu ambayo inashika watu.
Today we are putting it down.
Leo hii tunaiweka chini.
Say, I put it down.
Sema naiweka chini.
Praise the Lord.
Amen.
For you to move into your next, there are some things you have to shake away.
Ili wewe usonge kwa hatua nyingine, kuna vitu lazima utikise.
Some habits must drop.
Tabia lazima ianguke.
I say some thinkings must drop now.
Mawazo lazima ianguke sasa.
And even if you don't want, by the anointing that is in this place, I say they are dropping off.
Hata kama hutaki, kwa upako ulio mahali hapa, nasema zinaanguka, zinatoka.
Oh.
Amen.
Mulisahau kusema amen, si ndio? Mulisahau kusema amen, eh? There are people who will slow you down.
Kuna watu watakuvuta nyuma.
I disconnect you from such association.
Ninakutenga na mahusiano hayo.
Glory to God.
Amen.
There is a young man that preached my sermon here.
Kuna kijana mdogo amehubiri ujumbe wako.
Now, for you to move into your next,
Ili wewe usonge kwa nafasi nyingine,
you need to be a man or a woman of oil.
lazima uwe ni mwanamke ama mwanamume wa mafuta.
Oh my God.
Haleluya.
I say you need to be a man or woman of oil.
Nasema lazima uwe mwanamke ama mwanamume wa mafuta.
There are things that have limitation.
Kuna vitu ambavyo vina vipimo.
Education has limitation.
Masomo ina kipimo chake.
Education is very good.
Masomo ni mazuri, urembo ni mzuri, nasema kujipodoa ni nzuri.
Beauty is very good. I say makeup is very nice. My brothers, buy your wife some makeup.
Ndugu yangu, nunulia mke wako mapodozi.
You are not getting what I'm saying.
Haupati kile nasema.
Get her some new dress now.
Mnunulie nguo mpya sasa. Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
There are things that will help you, but then they have a limitation.
Kuna vitu vitakusaidia, lakini vina vipimo vyake.
But when you get oil, oil has a habit of elevating you where others are failing.
Lakini ukipata mafuta, mafuta ina tabia ya kukuinua mahali ingine imeshindwa.
There is a realm where you buy without money.
Kuna kiwango unanunua bila fedha. Haleluya.
I say oil can convert into any currency.
Nasema mafuta itabadilika kuwa fedha ya aina yake.
A man of oil is prosperous in Kenya, is also prosperous in Tanzania.
Mtu wa mafuta hapa Kenya ananawiri, pia ananawiri kule Tanzania.
Oh my God, you didn't understand what I said.
Haukusielewa kile nilisema.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
One of the greatest challenges
Changamoto moja kuu
is that we are moving around with people without oil on their head.
ni kwamba tunatembea na watu ambao hawana mafuta kwenye vichwa vyao.
I say they are walking with dry heads.
Nasema wanatembea na vichwa ambavyo vimekauka.
Are you aware?
Je, unajua hiyo?
The 24 elders of your village, they do not respond to grammar.
Wazee 24 wa kijiji chako hawafurahii drama.
Hiyo Kiingereza unakuja unasema, "I am born again, Jesus is Lord. Hallelujah." You say, "I have gone to Massachusetts University. Amen. Hallelujah." Those demons don't understand.
Haya mapepo hayaelewi.
The language they understand is the language of mafura.
Lugha ambayo wanaelewa ni lugha ya mafura.
Nasema mafura.
Mafuta.
Sema mafura.
Mafura.
How many people have you seen gone to school lying on the trenches in the village?
Umeona watu wangapi wameenda shule na wamelala kwenye mitaro katika vijiji?
How many people have you seen with money yet they are not sleeping at night?
Ni watu wangapi umeona wako na fedha na hawalali usiku?
I'm not saying money is bad.
Sijasema fedha ni mbaya.
Father, I pray, let money come my way.
Baba, ninaomba ya kwamba fedha ije njia yangu.
But I'm just saying there is something higher than what you have that you need to get.
Lakini nasema tu kuna kitu moja juu zaidi ya kile unachohitaji kupokea.
This thing, you cannot get it in a supermarket.
Hauwezi kuipata katika
You cannot get it anywhere.
hautaipata mahali popote pale.
It is called oil.
Inaitwa mafuta.
Say with me, mafuta.
Mafuta.
And today, in the name of Jesus, people are receiving oil.
Na leo hii katika jina la Yesu watu wanapokea mafuta.
The Bible says it shall come to pass in that day
Biblia inasema itakuja kutimia siku hiyo
that the burden shall be removed from your shoulders,
ya kwamba ule mzigo utatolewa, ile nira itatolewa kwenye mabega yako na ile nira itavunjika kwa sababu ya mafuta.
and the yoke shall be broken because of oil. There are things that the enemy is making you carry.
Kuna vitu ambavyo adui anafanya unazibeba,
They are his burden,
hiyo ni mzigo yake, lakini ni wewe unaibeba.
but you are the one carrying. Ideally, sickness is not your burden.
Hakika magonjwa sio mzigo wako.
I don't like your amen. I say poverty is not your burden.
Sijafurahia ameni yako. Ninasema umaskini sio mzigo wako.
Struggle is not your burden.
Kung'ang'ana sio mzigo wako.
It is his burden.
Ni mzigo wake.
Say it is his burden.
Ni mzigo wake.
I refuse to carry someone else's burden.
Ninakataa kubeba mzigo wa mtu mwingine.
Let the devil carry his burden.
Acha adui abebe mzigo wake.
Let the enemy carry his sickness.
Adui abebe magonjwa yake.
But not in my house.
Lakini sio kwa nyumba yangu.
Say not in my house.
Sio kwa nyumba yangu.
Hakuna mtu atakubali kubebea mwenzake mizigo. The Bible says his burden.
Biblia inasema mzigo wake.
Some of you are burdened.
Wengine wenu mmebebeshwa mizigo.
You are laboring day and night.
Unang'ang'ana usiku na mchana.
I have good news for you.
Nina habari njema kwa ajili yako.
There is a place you can come.
Kuna mahali utaenda
And it says, "Come unto me, all ye that labor,
na ambapo amesema njooni kwangu ninyi nyote mlio na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
and I shall give you rest." I believe there are some people who are looking for some rest.
Ninaamini kuna watu wanatafuta kupumzika.
Let me tell you, a wayward child sometimes does not respond to counseling.
Wacha nikwambie, mtoto ambaye amepotoka mara nyingi hasikizi mawaidha,
Especially one that is under demonic power.
haswa yule ambaye ako chini ya mtego wa shetani.
They need a language called oil.
Wanahitaji lugha inayoitwa mafuta.
I stand in Bukembe and I declare what politicians could not solve,
Ninasimama Bukembe na ninatangaza kile ambacho wanasiasa hawangekamilisha, kile viongozi hawangesuluhisha, acha mafuta juu ya watumishi wake.
what leaders could not solve, let the oil on his servants. Hallelujah.
Haleluya.
Let the oil on Deliverance Church.
Acha mafuta juu ya kanisa la Ukombozi.
Let it start handling it now.
Acha ianze kuishughulikia sasa.
Maroho ya umasikini, mafuta ambayo unabeba inachukua inatoa.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Halo, wangapi wanataka mafuta? Sikia mpendwa, sikia mpendwa, kumbe hii mambo ya kukosa usingizi ni nira. Unajua ukiwa maskini mapepo inaanza kufanyia tu pii kwako. Pii tu. Unazaa tu katoto ni kaakili kutoka chini. Kakifika mahali unaona tu kanaanza kukoyana. Unashangaa na sina si vyana. Kumbe mapepo ya mahali ambapo wanasema anosa masoma angata imekamata katoto. Lakini leo nasema, lakini leo si mbona siwafeel, mbona siwafeel? Nasema lakini leo kuna mtu atasema imetosha. Biblia inasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Yaani kuna mahali ambapo Mungu anaweza kuelekeza usipungukiwe. Kumbe kama hutaki kupungukiwa, unahitaji kuwa na mchungaji.
Amen.
Unajua kuna watu ambao hawaelewi kwamba hata kondoo ikomae namna gani, kondoo hawezi kujielekeza.
Matter how grown the sheep is,
Haijalishi kondoo amekuwa kiasi gani,
it can never outgrow the leadership and the need of a shepherd.
haiwezi kushinda yule mchungaji anayeiongoza.
For the children of Israel to come out of Misery,
Wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa,
God went and picked a shepherd.
Mungu alienda akachukua mchungaji.
Some of you, you just need to be shepherded.
Wengine wenu mnahitaji tu mchungaji
One, God, if God is your shepherd,
mmoja. Kama Mungu ni mchungaji wako,
he will lead you to a place of still waters.
atakuelekeza katika maji matulivu.
Number two, he will lead you to green pasture.
Jambo la pili, atakuelekeza katika majani mabichi.
The greener the pasture,
Majani yakiwa mabichi,
the healthier the sheep.
kondoo anakuwa na afya. Haleluya.
There are people who don't have shepherd.
Kuna watu hawana wachungaji.
Today, God is going to give them one.
Leo hii Mungu anaenda kuwapatia moja. Haleluya.
Can somebody say amen?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But that is not my emphasis.
Lakini hiyo sio msisitizo wangu.
My emphasis is here. He says, even though I walk through the valley of the shadow of death,
Nasisitizia hapa. Ijapokuwa natembea katika bonde la uvuli wa mauti,
I will not fear.
sitaogopa chochote.
I know some of you are afraid.
Ninajua wengine wenu mnauoga.
You are afraid of that witch.
Mnaogopa yule mchawi.
You are afraid of that, the words of men.
Mnaogopa maneno ya wanadamu.
But when you are in God, you shall not fear.
Lakini ukiwa ndani ya Mungu hautaogopa.
He says, you anoint my head
Haleluya. Ya kwamba unatia kichwa changu mafuta na mafuta,
with oil. My cup runs over.
kikombe changu kinafurika.
The reason why people dwell in scarcity,
Sababu ya watu kukaa katika kutotosheka,
they don't have a shepherd that anoints their head
hawana mchungaji ambaye anatia mafuta katika vichwa vyao na mafuta,
with oil. Because oil leads to abundance.
maana mafuta inaelekeza katika utele.
The Bible says the blessing of God makes rich.
Biblia inasema ya kwamba utajiri wa Mungu inafanya baraka za Mungu zinaleta utajiri,
It is not money that makes you rich.
sio fedha zinakufanya tajiri.
How many of you have ever seen people win lotto?
Watu wangapi wameona watu wakishinda loto?
They win lotto today.
Wanashinda loto leo,
Or the other one is called what? Aviator.
ingine inaitwa Aviator.
Na kuna watu hapa wanacheza Aviator. Ni mapilots. Lakini akishashinda pesa, anakaa kidogo hivi. Unasikia tena amerudi kwa soko. Na kakaratasi. Sijui kama umeona wale wa soko na karatasi. Unatoka tu nyumbani, unaacha shamba, unaenda kwa soko kununua kakaratasi ka shilingi 10. Ndio uweke beti. Na inachoma. Beti inafanya aje? Beti ina ama Aviator inakuja.
Nachomeka.
Watu wanafikiria you can become rich just by having something.
Unafikiria utakuwa tajiri kwa kuwa na kitu.
The Bible says the blessing of God,
Biblia inasema baraka za Mungu inafanya tajiri.
it makes rich. Hold the hand of your neighbor slowly. Please, and be very careful when you ask this question.
Shika mkono wa jirani yako. Kuwa makini sana unapouliza hili swali.
Muulize jirani, uko na baraka za Mungu? Wacha nikwambie, baraka itafungua milango yenye wewe huwezi fungua. Na hiyo baraka inahitaji uwe na mchungaji juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ninataka kukaribisha watu ambao watasema Bwana uwe mchungaji wangu.
Amen.
Nani anasikia chenye nasema? Inua mkono sema Bwana kuwa mchungaji wangu.
Bwana, kuwa mchungaji wangu.
Sema kuwa mchungaji wangu, ee Yesu.
Kuwa mchungaji wangu, ee Yesu.
Jesus can never mishandle your life.
Yesu hawezi kuongoza vibaya maisha yako.
So
Hamnisikii.
Jesus cannot mishandle your life.
Mungu hawezi kushika vibaya maisha yako.
He is the husband of the widows,
Yeye ni Bwana wa wajane,
the father to the fatherless.
baba wa mayatima.
He is closer to the broken.
Yeye amewasongea waliovunjika mioyo.
You better trust in Jesus.
Ni bora umtumainie Yesu.
Kumbe heri kuinulia Mungu mikono kuliko kuinulia majambazi mikono.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen nyingine.
Amen.
Sasa sikia mpendwa, kuna vitu leo nataka ujue.
If you're going into the next level,
Kama unaenda kiwango kingine,
you need to be in a certain location
inakupasa uwe mahali fulani
for you to qualify to be under the shepherdhood of Jesus.
ili uhitimu kuwa chini ya uchungaji wa Yesu.
Number one, you need to be in Christ.
Jambo la kwanza, inakupasa uwe ndani ya Kristo. Haleluya.
No one is genuinely blessed outside Christ.
Hakuna yeyote ambaye amebarikiwa kwa kweli nje ya Kristo Yesu.
Naona mnaniangalia vizuri. Kama hujampokea Kristo, barikiwa leo ukiamini kwamba Kristo amekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na leo uamue useme, nimejiongoza kwa muda mrefu, nataka niongozwe. Niongoze safarini mbele.
Mbele unichukue langoni mwa mbinguni.
Ngoja, ngoja. Najua kwa nini hamuimbi. Mnafikiria hiyo ni ya matanga. Lakini wacha niwasaidie. Kila wakati hakuna wimbo ya matanga. Wewe unafikiria safari tu ni ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kwa nini hamuimbi. Angalia rafiki yako mwambie leo, kuanzia leo, kubali Mungu akushike mkono. Deli Bukembe, kubali kuongozwa na Mungu. Hata wapeleka mahali pabaya.
Amen.
Nasema hata wapeleka mahali pabaya.
Amen.
Hii mwaka ya 21 sasa ni mwaka ya kuchukua maduka hapa na kununua mashamba na kufanya vitu vikubwa vikubwa.
Amen. Amen. Amen.
Sasa vitu vya udogo udogo vimefanya namna gani?
Imekwisha.
Ewe, hata kama hutaki kusonga nitakusongesha.
Amen.
Kuwa ndani ya Kristo. Kitu ya pili, ingia ndani ya kanisa. Sema amen.
Amen.
Praise the Lord, praise the Lord. Today we are so excited and I'm so excited too. Mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana sana nikiwa hapo kanisani, hapa katika hili jengo ambalo tunajenga ya over 3000 people. Tumekuwa na sherehe ya miaka 20 na leo tumekuwa tukisherekea wema wa Bwana katika mji wa Bukembe. Tumekuwa na wageni, tumekuwa na huduma na pia tumekuwa tukihubiri Injili na tukifanya mambo ya sports. Na hivyo nataka kusema ya kwamba neno la Mungu linaleta hekima. Ukitaka kuwa na hekima, wewe mche Mungu na soma neno. Neno la Mungu linakupeana hekima. Mungu alimwambia Yoshua, let the word, this book of law should not depart from your mouth. Meditate upon it day and night and you shall be successful. Ukiwa na neno utafanikiwa. Pengine uko pale na haujaokoka. Ningependa kuambia kwamba kama tunasherehekea miaka 20, unaweza kuokoka. Unaweza kuokoka na ukasimama, na ukisimama Mungu atakuinua. Kwa hiyo mahali ulipo, nataka niweze kuomba na wewe. Rudia ombi hili, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi zangu, niokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kuniokoa. Sema amen. Bwana akubariki sana wewe ambao unasema amen, na Mungu akuinue. Siku ya leo ningependa kuwaombea katika sherehe hizi ya miaka 20. Nilikuja hapa 2005 na leo nilikuwa nasherehekea makanisa ambayo imepandwa karibu zaidi ya makanisa 7, huduma ambayo imeendelea hapa, kazi nzuri imeendelea na jengo ambalo linajengwa. Mungu amekuwa mwema kwetu. Mungu wa amani awabariki. Baba, nakushukuru kwa mtazamaji wangu, namuombea baraka, naomba ushindi, naomba neema kwa ajili yao. Naomba Bwana wakumbuke na watoto wao na wajane na mayatima. Tunaiombea Kenya yetu. Mungu wa amani uisaidie, uinue na uhifadhi. Kwa jina safi la Yesu naomba na kuamini. Amen.